Habari zenu watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Sisi ni mafundi wa Local Cage. Leo nimekuja na swala la kukabidhisha keji yetu ambayo tayari tumekwisha imaliza kwa mteja wetu, ambayo ni keji inayobeba kuku 500. Mteja wetu alikuwa anatumia banda hili kwa kufugia kuku katika njia ya kawaida, I mean njia ya maranda, yani alikuwa kamwaga maranda chini alafu anafuga kuku kienyeji. Na hawa kuku ni wa kisasa, walikuwa kuku wa mayai, lakini baada ya kuona vifo vinaongezeka, magonjwa yanaongezeka katika banda lake na mifugo wake unapungua, akaona ni vyema awasiliane na kampuni ya Ufugaji Bora TV ili tuweze kufika katika site tuweze kumsaidia katika ishu ya utengenezaji au uboreshaji wa miundombinu ili anapoendelea kufuga ufugaji wake usiwe wa kubahatisha tena. Mpaka sasa hivi tayari tumeshafikia tamati na tumetengeneza muda wa siku 3. Maana yake kwamba tunatengeneza haraka na kitu ambacho kina ubora zaidi. Hii ni keji, ni local cage ambayo tumeitengeneza ikiwa na mifumo yake. Mfumo wa gata ni mfumo wa chakula, hiki ni kikapu cha mayai, na pia hapa tumeagiza bati za mwanga ambazo tutakuja kuzichomeka zitakuwa movable bati, hizi ni transparent ambazo zitakuwa zinakinga kinyesi cha kutoka floor ya juu kuja floor ya chini. Faida ambazo zitatokana na keji hii, kwanza, mfugaji wetu keji yetu tumeweza kuitenga vyumba. Katika chumba kimoja tunaweka kuku 30. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ambayo inaweza ikamfanya mfugaji aweze kuwa na motivation nzuri ya kuendelea kufuga. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kutenga vyumba katika keji hii inaweza kumuonyesha idadi ya kuku wake wako wangapi, tofauti na kuku watakapokuwa wanafugiwa katika maranda wakiwa chini. Maanake kuku akiwa 30, hata akiwa anatoka kazini, kuna kijana wake wa kazi anaendelea na prosesi za bandani, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kutambua kwamba kuku wake bado wako 30. Kesi nyingine ni kwamba kuhusiana na masuala ya mayai. Kwa hiyo kama kuna kuku 30, hii space hii mayai yake atakapokuwa anateremka, atakuwa anakusanya kwa siku. Kama itafika mayai 28, tafsiri yake atakuwa anagundua moja kwa moja tatizo lipo kwenye chumba namba 1 ambapo kuku wanataga 25. Kuna baadhi ya kuku watano hawatagi. Ishu nyingine, maambukizi ya magonjwa yanakuwa sio rahisi kama utakavyowafugia chini. Kwa nini? Kwa sababu kuku akiwa anaumwa huku katika chumba hichi hawezi kumwambukiza kuku ambaye atakuwa chumba cha mwisho. Kwa hiyo itakuwa kuna ugumu sana wa wao kuambukizana magonjwa kutokana na the way walivyofanyaje, walivyowekwa katika space katika vyumba vyao. Kwa hiyo moja kwa moja nishaeleza faida nyingi ambazo zinatokana na gata, zinatokana na nipo, zinatokana na kikapu cha mayai pamoja na system ya kinyesi, lakini leo nimezungumzia partition katika keji yetu na yenyewe pia inasaidia kwa namna gani, kwamba hili banda lote linatakiwa lijae kuku, lakini sasa kwa kumaximize eneo hili tumeweza kupata keji moja ndefu ambayo imekuwa na upana wa mita 1.5, yani sentimita 150, na urefu wa eneo ambao umechukua mita 8. Tafsiri yake kwamba tumeshaweka kuku 500. Kimo chake tumeweza kutumia mita 2 sawa sawa na sentimita 200 ambayo tumekomodate kuku 200 kuku 500 wataingia katika keji hii. Sasa umeona ni kiasi gani ambapo unaweza kuwahudumia kwa pamoja kuku 500 pasipokuwa na shida yoyote, na unapunguza gharama katika baadhi ya mambo, hususan matumizi mabaya ya maji, kuchakuliwa kwa chakula, kumwagamwaga au kunyewa kwa chakula. Ishu nyingine, kukuwa unatoa maranda mara kwa mara, hapa hutotumia maranda tena, kupunguza sababu za kuku kuhara au kuingiliwa na mafua mara kwa mara. Kwa hiyo ukitumia keji, I think kuna mambo yataenda vizuri zaidi. Sasa unapataje hii keji? Wasiliana na Ufugaji Bora TV ili tuweze kuweka mambo vizuri, tukupe lojistiki yetu, tukupe namna gani tunaweza kufika katika site yako, aidha kwa ajili ya survey na kukushauri namna nzuri ya ufugaji, pia namna nzuri ya ujenzi wa mabanda au miundombinu kwa ujumla, namna ya wewe uanzie wapi uishie wapi. Pia tunaweza kukupa arrangement nzuri ya wewe kwamba umlishe vipi kuku kuanzia akiwa kifaranga mpaka kufikia hatua ya yeye kuanza kutaga. Hayo yote tunaweza kusaidiana kwa njia ya huo mtandao, kwamba tutakapokuwa tumewasiliana. Usiogope kwamba uko mbali kwamba utatufikiaje. Sisi tunasafiri sehemu yoyote kwa sababu ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam na Dodoma, lakini hapa tuko Tanga na tuna safari tena ya kwenda Simiyu. Hivyo basi sisi ni wa kuzunguka ili kuweza kuweka mambo sawa kwa wafugaji wenzetu.
Pia mnaofuatilia chaneli zetu za YouTube channel Ufugaji Bora TV, msisahau kusubscribe chaneli yetu ili vipindi vikitoka mwa wa kwanza kuvipata na mjifunze mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ufugaji wa kuku. Na kitu kingine, namba zetu zinapatikana hapo. Una ushauri, tuwasiliane ili tuweze kupeana ushauri pale ambapo unaona kuna kitu unahitaji kuongezewa. Asante, ni mimi Baraka George Udoba, fundi wa Local Cage.